Ripoti za Ayo TV pamoja na millardayo.com hapa Zanzibar, ambapo mkurugenzi mkuu wa Asma Foundation Bi Asma ameamua kuokoa wimbi la wanafunzi Zanzibar ambao wamekuwa wakipitia mfadhaiko pindi wakiwa kwenye siku zao. Asma Mwinyi ambaye ni mtoto wa rais mstaafu Mzee Mwinyi amesema lengo ni kufikisha taula 6,000 ambazo zitagaiwa bure na kila mtoto mmoja atapatiwa taula hizo za mwaka mzima.
Nistiri Nisifedheheke ni program ambayo tumekuwa ya kukusanya taula za kike kwa ajili ya watoto za maskuli ya Zanzibar. Na hii ni kwamba tunafanya hii kwa sababu ni kutokana na changamoto za wanafunzi wanakuwa wanazozipata kila siku wakiweko maskulini. Unakuta nakuwa yupo darasani lakini anakuta na ule mfedheheko unamuingia, anaona aibu, anatoka, na baadaye huwa inatokea kwamba mwanafunzi yule anaacha skuli kabisa na kwa haja hata kule skuli. Kwa hiyo sisi tumeona umuhimu wa kufanya hii programu yetu ambayo ni Nistiri Nisifedheheke, kugawa taula za kike bure kwa wanafunzi wote. Na lengo letu hasa safari hii ni kwamba kumpa taula za kike binti huyu ahifadhike kwa mwaka mzima. Kwa hiyo ni mtoto mmoja tumeadhimia kufanya kumpa mapaketi 12 ambayo yatakayomkidhi kwa mwaka mzima. Na sisi lengo letu ni kuwafikia watoto 6,000 wa Zanzibar, skuli za Zanzibar. Na mpaka hivi sasa hivi tunashukuru sana katika hii kuweza kutufikisha hapa, ni kwamba tumeshirikiana na wadau tofauti tofauti na mashirika tofauti tofauti ya kiserikali na ambayo yalikuwa si ya kiserikali kutufikisha kuweza kuendelea na hili lengo letu na kutupa moyo kwamba hili lengo linaweza likafanyika. Pia sio kwamba ndio tumepata hivi na tumemaliza. Hapana. Event yetu sisi inaendelea. Tukinapo hai na uzima ni tarehe 27 kama nilivyosema awali. Kwa hiyo tunaendelea kuwakaribisha taasisi zote za kiserikali, zisizo serikali, wadau wote, tafadhali karibu tuendelee kuchangia. Na katika kuchangia kwetu huu tunachangia kama tulivyokuwa tumesema hapo awali kwamba tupo katika akaunti yetu ya PBZ na akaunti yetu ni ambayo ni 083774 601. Pia kwa wale ambao watapenda kushiriki pia kwa kutumia Lipa Pesa account ambayo ni M-Pesa 55271. Na hii event yetu Panapo Hai na Uzima tutakuwa pia kuna ticket ambazo tunaziuza kwa ajili ya kuchangia huo mfuko. Ziko daraja tatu. Kuna daraja ya kwanza ni 100,000, daraja ya pili 200,000, na kuna VIP ambayo tumeiweka open, mtu atatoa kwa kiwango cha kwake mwenyewe kuanzia 300,000 kwenda juu. Tiketi hizi zinapatikana Test Me Cafe and Dessert ambayo iko nyuma ya kituo cha Mazizini, pamoja na Poas Grill ambayo ipo Mlandege.
Mimi kama waziri mwenye dhamana ya elimu na mafunzo ya amali ambaye ni jinsia ya kike, kwanza naelewa changamoto ambazo tunapitia wanafunzi tuliosoma katika maeneo ya visiwa, naelewa changamoto wanazopitia wanafunzi wangu sasa ambao wako katika shule mbalimbali, wale ambao wanakaa nyumbani na wale ambao wanaishi dahalia. Siku za mwezi zinapokutana na mtoto wa kike na mwanamke yote zinakuwa ni siku za changamoto, ni siku ambazo wanapoteza confidence yake. Kwa hiyo kitendo cha wao kuja kuwasaidia Stara, na kama ambavyo wameeleza, watatoa msaada huu kwa wanafunzi, wanaenda kufanyisha harambee kwa tarehe 27 na watahakikisha kitakachopatikana chote kinaenda kwa wanafunzi hawa. Wamepanga kuwapa shule zote za sekondari wanafunzi wa kike, na atasaidiwa kila mwanafunzi wa kike mapasali yale ya mwaka mmoja. Mwaka mmoja ni miezi 12, sisi wanawake miezi yetu ni 12. Kwa hiyo atasaidiwa kwa aina yake. Hii itatoa fursa kubwa sana ya kuondoa tension, ya kuondoa uzia kwa wale wanafunzi na kuondoa hofu, hivyo watapata kusoma bila wasiwasi.